Ni siku ya Jumamosi ambapo siku ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambapo tutaweza na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu, kuombewa. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu hataweza na kutuletea neno ambalo Mungu ameweza na kumbariki nalo. Ni kwa sababu yetu, nikiamini kwamba Roho wake Mtakatifu ambaye sio mwepesi kama sisi binadamu na ni mwalimu kwetu, ataweza na kufanya kazi ndani yako mahali popote pale unatazama ukiwa. Basi karibu sana asubuhi ya leo tukaweza na kuendelea na kubarikiwa. Anayetubariki na hilo neno ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi wa Munyu Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibu.
Nachukua fursa hii kukusalimu ndugu yangu na dada yangu katika jina la Yesu Kristo. Huhali gani? Mimi ni mzima. Basi nakukaribisha kwa mahubiri ya siku ya leo. Kwa mfululizo tulikuwa pamoja tangia Monday na sasa ni Saturday. Kwa hiyo nakukaribisha kwa neno la Mungu ile ambayo linatufunza kulingana na vile Roho wa Mungu atatufunza. Kwa hivyo naenda kulisoma hili neno katika kitabu cha Nabii Isaya sura ni ya 58, nitasoma mstari wa 11. Isaya 58 verse 11. Na neno linasema hivi: naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Tuombe. Jehova Mungu, kama vile uishivyo na jina lako liko na uhai, kwa unyenyekevu mwingi sana twajitwika mikononi mwako tukiomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu akatufunulie yote. Kimwambia mtazamaji mahali popote aliko, Jehova Mungu ukamfikia na njia ya mwanya sana. Endapo Jehova Mungu pia wao watajiishi kuwa wanaendelea vema, Mungu Baba, jina lako liweze kusifika. Uwe pamoja nami, uwe pamoja na wao, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu tunaomba, amen. Siku ya leo tutakuwa na mafundisho ambayo tutajifunza kutoka na huo unabii wa Isaya, na tutajifunza njia ile ya kweli ya kufunga. Mara nyingi watu huwa wanachagua njia ya kufunga, na kufunga ni kufanya nini? Kwa watu wengi sana ni kuacha chakula ama kutokula, kutokunywa kwa masaa kadhaa, kwa siku chache. Lakini hapa Mungu anafundisha ile njia ya kweli ya kufunga, na ndiyo ninakuja nayo siku ya leo. Na tujiulize, hakika umewahi funga siku moja? Na tunafunga ni kwa nini? Watu wengi wanafunga manake kuna jambo wanataka kuombea na kuna jambo imewafinyilia, wanaomba ili wajibiwe na Mungu.
Ndio sababu anakataa chakula kama tu vile imeandikwa kwa Biblia. Na vile imeandikwa kwa Biblia, mwenye aliandika ama alinena ndio ananena wa leo. Na ninaomba tu unisikilize. Na ya kwanza, ukifunga, jambo la kwanza ni kutubu. Unapaswa kutubu dhambi zako. Na hapa Mungu alimuita Isaia akamwambia, inuka saa hii, piga kelele na usinyamaze, hakika pasa sauti sana, uwaambie wana wa Israeli watubu. Bwana Yesu asifiwe. Waliambiwa watubu dhambi zao. Aliambiwa usinyamaze, piga sauti na upige kelele na upige mayowe, uwaambie wamefanya dhambi. Mbona wamefanya dhambi? Dhambi yao ilikuwa gani? Kama vile tumesoma katika hicho kitabu, ningekurudisha nyuma kwa wakati wako, utaweza kusoma mstari wa 3 na mstari wa 4. Unasema ya kwamba kuna watu wanafunga kwa njia hii na sio njia nzuri kwake Mungu. Anasema twafunga ili tupate majibu. Na twafunga, na tukifunga tunatoka hapo na tunaenda kwa anasa. Soma Biblia inasema hivyo. Tunaingia kwa anasa za dunia. Na tumetoka kanisani kufunga. Na kufunga ni kuomba. Na ulikuwa unanena na Mungu, kwa maana kuomba ni kunena na Mungu. Umetoka tu pale, na ukitoka pale unaingia katika anasa za dunia. Sasa Mungu akasema huko ni kufunga kwa kweli. Tena unalemia wale ambao umewaajiri, wafanyikazi wale tumewaajiri. Badala ya kuwapea pesa zao uwapatii, unawapatia nusu, unawapatia quarter way, na hakika unapaswa kumpatia sote. Na umetoka kufunga, akikuitisha unamwambia ni kwanza chukua hizo. Imeandikwa tumewalemea, na tukifunga maombi yetu hayawezi yakajibiwa. Na tena tunafunga tukiombea kanisa, tukiombea jambo fulani kwa kanisa, tukiomba hata tujenge makanisa, tukiomba hata waumini waje makanisani. Na Biblia inasema ya kwamba tunaomba, na huku tukiomba tukitoka tunaenda kugombana. Na umetoka kufunga na unafanya maovu ya aina hiyo. Mungu anauliza, uko ni kufunga kwa kweli? Na umefanya mambo hayo na mengine mengi ambayo utasoma pale, na hayampendezi Mungu na hayamfurahishi Mungu. Pia ukisoma mstari wa 6 unatueleza ya kwamba ile njia nzuri ya kufunga na ni ile Mungu ameandika pale. Kwa wakati wako utasoma. Manake ameandika kufunga kule kwa kweli ni kufungua watu wale wanakaa katika maovu. Na wewe unasema mimi ninafunga, sitaki kukaribiana na huyu mwenye dhambi, sitaki hata kuhubiri wakati huu kwa maana nimefunga. Mungu anasema ikiwa umefunga, enenda ukamfungue mtu ambaye anakaa katika maovu. Tena kuna wale wamefungwa sana, hawa wanakaa katika maovu. Mungu anasema enda legeza kamba zao za dhambi, uwaombirie na nira zao zitaweza kuwatoka. Lakini hutaki, kwa maana wewe umefunga. Kuanzia leo, sikiliza vile Mungu anasema kuhusu kufunga. Sio lazima uende ufunge hayo masiku hizo weeks ukikaa umefunga na huku utimizi haya maandiko ya Mungu. Tena anatarajia uende na uwaendee watu ambao pia wamefungwa, uwafanye kuwa huru. Wamefungwa aje? Kuna mtu alianza kunywa pombe Tangu alipokuwa kijana na anakufia kwa pombe. Muomba na uende kwake na umwambie Yesu Kristo anataka kukuweka huru. Kwa hivyo jaribu kuacha na umwombe Mungu uwe pamoja na yeye. Lakini wewe wampita pale unamwambia kufa na pombe yako, na unaenda ukafunge. Ukiingia katika nyumba yako, kanisani, nyumba ambazo zimetengenezwa za kufunga. Tafadhali jaribu sana. Kuna watu wenye njaa na wewe uko na pesa na wewe uko na chakula, na hakika wengine hata hawana manguo, na umeweka hizo zote na unasema umefunga. Tafadhali, maombi yako hata kamwe Mungu hatajibu. Unapaswa kuwaangalia hao wenye njaa, uwapatie chakula. Pia tunaona tena katika hiyo huo mstari, uwakaribishe kwako, uwapatie chakula. Na wewe unamuona ni mtu matambara matambara mwenye chabu, hawezi akaingia kwako. Hata akija kwako unamrudisha kwa gate. Na unatoka unaenda kufunga. Oh, sole. Ni ukweli. Hiyo sio hali ya kufunga. Tafadhali, Mungu amenena na imeandikwa. Pia kuna mtu imeandikwa ya kwamba usijifiche mtu wa damu yako ukose kumsaidia kama unataka kufunga. Jaribu watu wako. Kuna watu wanajitenga na watu wao kabisa, wanataabika huko. Anapaswa kumsaidia hata kwa kazi, kuwapa hata malezi na hata chakula aina tofauti tofauti. Tafadhali, hayo yote usipoyashika na kuyatimiza, kufunga kwako ni kwa bure ng'o. Kwa hivyo, kama vile umesikia Mungu, ukifuata hiyo njia ambayo amenena, Biblia imetuambia ya kwamba nuru yake Mungu itakupambazukia na asubuhi utakuwa ukiamka na furaha, kwa maana nuru ya Mungu imekuangaza. Manake umefanya yale ambayo yanapendeza. Na vice versa, ikiwa ufanyi kulingana mstari wa 3 na 4 yale Mungu amesema, nuru ya Mungu haipo tu, ni giza totoro. Kwa hivyo ukiomba hakutakuwa na jibu, yatasuiliwa maombi yako hapa juu. Na ningependa kumalizia nikisema utukufu wa Mungu utakulinda. Haleluya. Utukufu wa Mungu ukitimiza hayo utakulinda na utaenda pamoja nao. Na ukimulilia, ukimuita, ataitika na atasema mimi huyu, na hakika atajibu maombi yako. Mwisho kabisa, Bwana atakuongoza daima mahali popote utakapoenda. Na anasema ya kwamba atashibisha nafsi yako mahali ambapo hakika ni paukiwa. Utaenda mahali ambapo watu wanakosa pesa, wanakosa kazi, wanakosa mabibi, wanakosa mabwana, na wewe utapata, kwa maana amesema atakupatia kwa maana umefuata ile njia ya kweli. Nikimalizia, wazee wangu, mama na baba, Mungu ameahidi na ameapa ya kwamba mifupa yako ataitia nguvu. Kwa hivyo mwenye unajikokota pahali pale, jaribu uone umefuata yale yamesema na Biblia, na ukiyatimiza ujue there will be renewal. Utatiwa nguvu kwa mifupa yako, itatiwa nguvu tena. Utakuwa ukiwa hausimami na utasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Utanyosha mikono na ulikuwa haunyoshi, utanyosha na utakula jangwani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe na alibariki neno lake. Amina. Mungu Baba ni asante. Jehova Mungu, kama vile umenena katika maandiko, umetufunza na ukafunza wengi jinsi ya kufunga tunapoomba. Bwana, Tusaidie tufanye yale ambao ni mema yako kulingana na vile imeandikwa. Tumejisikia ya kwamba tumeenda kando kando sana na jinsi ya kufunga. Tunaomba msamaha wakati huu, utusamehe na neno lako likatufuate kama vile wamesema atakuwa lishe yetu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, kasaidia mtu akiwa mahali pale ambapo mwili wake hauna nguvu, mifupa yake amezeeka kiasi, lakini umesema utaitia nguvu tena. Sande Yesu mwana wa Mungu. Wakati ule tumekosa chakula za kutumia, Mungu Baba, umesema utatutolea hapo jangwani. Jina lako lisifiwe na litukuke. Naomba yote na ni kwa ajili ya Yesu Kristo tunaomba. Amen. Shalom.
Hapa tumeweza na kuhimizwa njia ya kweli ya kufunga. Ni wengi ambao funga tunasema kwamba tuna fast, tunafaa kufuata njia zipi? Tukaweze kwanza kutubu dhambi zetu ili Mwenyezi Mungu akaweze na kutuchunguza, kutuangalia vizuri na kuweza na kusikia yale ambayo yameweza na kutufanya tukaweze na kufunga ama tukaweze na kufast. Maana ukiwa na dhambi Mwenyezi Mungu ataweza na kukusikia namna gani. Tumeweza na kuona wale ambao waliweza na kufunga na wakaweza na kupata jibu. Ukifunga kwa njia ya kweli utaweza na kupata jibu. Je, ile Mungu alisema ya kweli ni kufuata njia ya ukweli, nuru ya Mwenyezi Mungu itaweza na kutupambazukia na afya yetu itaweza na kufanywa upya. Tutakuwa tunafanywa upya pale wakati ambapo tumeweza na kutegemea Mwenyezi Mungu. Na pia katika hilo andiko tumeweza na kuona kwamba Mungu wabariki wale wanaomtii na kuwaongoza. Maisha ya haki na huruma pia huweza na kuleta uhai wa ndani usiokauka, na pale pale tukaweza na kuona kwamba Mungu ni mwaminifu kwa wale wanaomtafuta kwa njia ama kwa moyo wa kweli. Je, wewe unamtafuta Mwenyezi Mungu kwa njia ya aina gani? Kwa njia ya kweli ama kwa njia ya ila? Ni siku ambayo ndugu zetu, dada zetu huwa wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema. Mungu na akawabariki na akawe pamoja nanyi. Mungu na akaweze kukushughulikia kwa siku ya leo. Wale ambao wako na hafla tofauti tofauti, kwa wale ambao wanalia, Mungu akawatie nguvu, Mungu akawafariji. Kwa wale ambao wako na hafla za kufurahia, Mwenyezi Mungu mkamkumbuke kwamba yani kufurahia kwa njia ambayo inaweza ikampendeza, na Mungu atutangulie kwa siku ya leo, na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.